Shirika la Ujasusi la Russia FSB limedai kumkamata raia wa taifa hilo ambaye alikubaliana na vikosi vya jeshi la Ukraine kufanya jaribio la mauaji ya mwanablogu na ofisa wa juu wa jeshi la Russia kwa kumlipua na bomu. Katika taarifa iliyotolewa leo Jumamosi Desemba 28, 2024 na FSB, mtuhumiwa huyo aliwaeleza wapelelezi kuwa Ukraine ilimuona kuwa mtu sahihi wa kutekeleza mashambulizi hayo kupitia maoni yake anayoyatoa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa FSB, walioratibu mpango huo walimtumia ujumbe na kumualika kuwa miongoni mwa maofisa wa akiba wa siri wa shirika la ujasusi la Ukraine HUR. Ukraine pia inatuhumiwa kuratibu mpango mzima wa kusafirisha na kuingiza bomu hilo hadi alipo mtuhumiwa kwa kulivalisha vilipuzi maarufu kama IED. Russia Today imeripoti kuwa mtuhumiwa huyo aliieleza FSB kuwa mpango wa awali ulikuwa kulipandikiza bomu hilo kwenye gari la mwanablogu litakalokuwa limeegeshwa nyumbani kwake. Mwanablogu huyo ambaye jina lake linahifadhiwa amekuwa akiripoti mwenendo wa vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraine. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo aliugua ghafla, ndipo maofisa hao wa Ukraine walipoamua kuharibu mchezo na kutibua mpango huo. Baadaye alitakiwa kutumia bomu hilo kutekeleza mauaji dhidi ya ofisa wa juu wa jeshi la Russia ambaye jina lake linahifadhiwa, ndipo alipokamatwa katika jitihada za kulitega alipokuwa ofisa huyo. Tayari mtuhumiwa huyo ameshakamatwa na kufikishwa mahakamani nchini Russia kwa jaribio la kufanya mauaji dhidi ya ofisa wa jeshi la Russia na mwanablogi huyo. Shirika la FSB limeachia kipande cha video kikionyesha bomu hilo lililotegwa kwa kutumia sumaku. Bomu hilo baada ya kuchunguzwa limebainika kuwa na uzito unaokadiriwa kuwa na vilipuzi vya TNT vyenye kilogramu takribani 1.5, na Russia imetumia roboti maalum kwenda kutegua bomu hilo na kulipeleka sehemu salama kwa ajili ya kuteguliwa. Katika kipindi cha wiki moja, FSB imekuwa ikiripoti kudhibiti majaribio ya mauaji dhidi ya maofisa wa juu wa jeshi la nchi hiyo, mauaji ambayo yanatajwa kuratibiwa na majasusi kutoka Ukraine. Mapema mwezi huu, Ukraine ilidaiwa kutekeleza mauaji ya aliyekuwa mkuu wa kitengo cha kupambana na silaha za nyuklia, biolojia na kemikali wa Russia, Luteni Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake. Igor na msaidizi wake waliuawa nje ya mlango wa nyumba aliyokuwa akiishi eneo la Lazansky jijini Moscow katika bomu ambalo lilitegwa kwenye baiskeli inayotumia umeme maarufu kama skuta. Taarifa iliyotolewa na maofisa wa upelelezi nchini Russia ilidai kuwa tayari msako ulifanikisha kukamatwa kwa raia wa Uzbekistan Akhmat Kurbanov mwenye umri wa miaka 29 akidaiwa kutekeleza shambulizi hilo. Mauaji ya Luteni Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake yalitajwa na Russia kuwa ni tukio la kigaidi lililofanywa na Ukraine dhidi ya maofisa wa juu wa jeshi hilo la Russia. Tamko la tukio hilo kuwa la kigaidi lilitolewa na msemaji wa kamati ya uchunguzi wa tukio hilo lililotokea eneo la Lazansky, Svetlana Petrenko, aliyesema bomu hilo lililowaua maofisa hao wa jeshi lilikuwa na uzito wa gramu takriban 300 za vilipuzi aina ya TNT. Petrenko pia alisema mauaji ya maofisa hao pia yanachukuliwa na Russia kama ya kukusudia, huku akisema kwamba tayari kamati hiyo imeanzisha uchunguzi dhidi ya uingiaji holela wa silaha zinazotumika kuwalipua viongozi hao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.